Jambo la kwanza kabisa, sote kwa pamoja tumshukuru sana Allah kwa sababu tupo katika neema ya hali ya juu. Zama hizi, zama za mughafala, kuonekana vijana, wazee, walimu, watu wa kawaida, makameramani, wote tumekaa tunaizungumzia dini. Hii ni bahati ya hali ya juu sana sana sana, na inazidi kuwa bahati kwa sababu tukiondoka hapa, mmoja wetu ikatokea akafa, Mungu atatuwawilishie umri, basi hana dhambi ajijue. So ukitoka kwenye kikao cha dini kuambiwa kumu maghfuru lakum waqad budila sayiatikum alhasanat, simameni mkiwa mmesamehewa na yale madhambi yenu yamebadilishwa kuwa mema. Kwa hiyo ni vikao ambavyo ni muhimu sana sana sana. Lakini jambo la pili, tunazungumzia masala ya elimu. Ndugu zangu, Tanzania ya leo sio Tanzania ya kale. Hivi sasa wallahi, elimu ya dini inalipa sana. Kupitia elimu za dini tunawaona watu wanaingia mpaka serikalini. Kupitia elimu za dini tunaona watu wanachukuliwa na matajiri wakubwa tu katika masala ya mirasi, wametatizana, wanaitwa mashekhe. Kupitia elimu za dini hivi sasa Tanzania kila sekta huchukuliwa mashekhe. Kwa hiyo tusomeni, hata elimu ya dini inalipa. Zamani ilikuwa ukienda madrasa unaambiwa utakufa maskini, lakini sisi wenyewe tumeshuhudia pengine tusife maskini kwa sababu ya elimu ya dini. Nani hapendi kupata nafasi alokuwa nayo Samahata Mufti? Nani haipendi? Kilichomsogeza pale na elimu ndani yake, na elimu ndani yake na imani. Kuna baadhi pengine ya mawaziri au wabunge hawezi kwenda Ikulu kwa wakati wanaotaka, lakini mwanachuoni mufti anaweza akapita anytime kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo elimu ya dini inalipa kwa kiasi kikubwa mno mno mno. Kwa hiyo hapa tumekumbushana tu masala ya elimu, lakini wenye elimu pia tukirudi nyuma, wasiokuwa na elimu ndio huvamia mambo kama mambo ya dua haya. Inaonekana watu wanafanya dua, lakini ndani yake kuna mambo ya kishirikina. Mwisho Uislamu unapakwa matope, lakini wajuaji hawatokei mbele viwanjani, wasiojua watafanya nini. Waganga wa kienyeji wamevamia kuchinja, mpaka leo jambo la kuchinja huonekana ni jambo la kiganga ganga. Wamevamia sekta mbali mbali. Kwa hiyo tunasema walimu wajitokeze, lakini pia tunakwenda Masri, tunakwenda Sudani, tunakwenda Saudia kusoma, lakini hizo elimu za nchi zote hapa Tanzania zipo. Wapo wanachuoni wametoka Sudani wengi tu kabisa, na wana uwezo mzuri kabisa, lakini kama alivyosema Sheikh Sabasi, wanaondoka na elimu zao. Lakini pia elimu ina pacha wake, jitihada na tulu zamani. Hakuna elimu ya siku mbili, lazima ukae, lazima uchakae. Au kina Imam Bukhari, kina Imam Shafi ni jitihada. Tizame mfano Imam Bukhari ametokea Uzbekistani huko katika vijiji vya Bukhara, wala si kwamba ametokea Umangani. Na kipindi hicho hakuna ndege wala gari wala treni, lakini amepata kupita miji 15 kuisoma elimu, na amepata kusikia hadithi kwa mashekhe takriban 1000, na amepata kuandika hadithi kwa mkono wake takriban 600,000 2000, na ndo akaweka katika Sahihi Bukhari. Na kwa siku, si kwamba alikuwa akisoma kwa Shekhe Diwani peke yake, alikuwa anasoma kwa siku kwa mashekhe 12 tofauti tofauti, mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kiyama tunamtaja. Hizi ni harakati za kielimu, harakati za kielimu. Ni kweli kabisa, Sheikh Shafi ukimtizama umri wake hata mimi namzidi. Ukimtizama Sheikh Shafi Ukimtizama na ndugu yetu Haji Upepo, kiukweli wanaoyafanya hawalingani na umri wao kabisa, lakini maarifa yao ni mazuri na ni makubwa. Na dalili ya yote hayo si kwamba mimi nimesema kubahatisha kwamba shekhe, hebu zungumza kidogo Kiarabu kidogo. So baadhi ya watu wanajua tu wa tarika hawajui lugha, na wakati timbuko la elimu Afrika Mashariki ni watu wa tarika kabisa kabisa kabisa, sana sana, na wamesoma hatari kweli kweli. Mmoja wa mashehe wetu kule Tanga kuliamka ya kuamka kidogo, basi alisema maneno kule Tanga, akasema basi watu wote wajue kitabu chochote duniani basi hapa kwetu kinasomeshwa. Kitabu chochote duniani hapa kwetu kinasomeshwa. Na elimu ndio hii, kuandika vitabu. Kwa hiyo kwa hilo tumshukuru sana. Lakini pia wasomi wakifanya jambo hufanya kwa uweledi wa hali ya juu kabisa. Sheikh Sabasi ana siri nyingi sana, ana siri kubwa. Siku miongoni mwa siku mwenyewe hajui na sijawahi kumuuliza, nilikuta amekusanya umma sehemu, hata hakuwasomea dua nyingi tu, yale mambo ya nuni mpaka hapa yapo Sheikh. Basi aliwaambia watu, hebu nitizameni hapa. Nilishuhudia ule umma, watu walikuwa wakidondoka hatari kweli kweli. Siku moja lazima tumwambie Sheikh Sabasi, ulifanya nini? Ulifanya nini? Lakini ni mtaalamu sana sana sana.
Tulu zamani.
Tulu zamani. Siku moja nipo Kiwalani kule, kuna CD ilitrend kipindi kile ni cha CD. Sheikh Yusuf Diwani, kwa sababu ni mchambuzi, alichambua haya masala ya chuma ulete hatari. Basi ilikuwa kule Kiwalani Markaz, kila unapopita TV chuma ulete ndo habari ya mjini, chuma ulete ndo habari ya mjini. Kwa kweli tulipata faida, kwa sababu kina Sheikh Yusuf walianza masala haya ya tiba kabla hata yetu sisi, pengine ndo wametutia mori mpaka tumeingia. Kwa hiyo leo tuna hazina, na tuwaombee Mungu na mashehe wote wote wa Tanzania insha Allahu Taala. Allah wahifadhi na awape siha njema na mbariki ndugu yetu Shafi, kwa sababu hapa sikuleta vitabu vyake vingine, ana vitabu vingi vingi ambavyo amevitunga. Juzi tulienda kusalia Lindi Kariakoo, tulipofika tukamuona muuza vitabu ana kijitabu kidogo. Sheikh Shafi akanambia, unakijua hiki? Hiki pia cha kwangu hichi. Yule muuza vitabu nikamwambia njoo. Niliposhika kile kitabu akaniambia unataka kitabu? Nikamwambia njoo kwanza. Ndiyo nataka. Unamjua mwenyewe nani? Si mimi. Nikamwambia mwenyewe huyo. Mwenyewe huyo hapa. Kwa hiyo wameanza harakati hiyo kwa muda mrefu kweli kweli. Faida iliyokuwepo sasa, Uislamu bwana una mbawa mbili, hauna mbawa tatu. Uislamu una mbawa mbili. Mnajua ndege akiwa na mbawa mbili huwezi kumkamata hata uwe mtu mzima, lakini akiwa na ubawa mmoja unaweza ukamchezea hata mtoto akamchezea. Uislamu ubawa wake wa kwanza kabisa ni elimu. Na ukiishi mji, wanawachuoni wanasema kama hakuna mwalimu, hebu hama. Na ukimkosea adabu mwalimu, vumilia ujinga uliokuwa nao. Upande wake wa pili, Uislamu ni tiba. Miongoni mwa mambo yanayosababisha ufanye hijra katika mji usikae, ukikaa mji ambao hakuna dokta, na ukimkosea dokta adabu, vumilia maradhi uliokuwa nayo kabisa. Hivi vitu viwili hivi ni muhimu sana katika society, katika jamii. Bahati nzuri iliyokuwaje, hawa mashekhe hawa, hizi mbawa zote wanazo, hakikatan wanazo na nusu. Kwanza ni walimu, na kila mmoja ana zawia yake ya kusomesha. Sheikh Yusuf Diwan ni mwalimu, Sheikh Sabasi Bil Kubra ni mwalimu, Sheikh Shafi ni mwalimu.
Alafu upande wa pili pia wote ni watu wa dua na matabibu mbali mbali kwa maradhi yoyote yale. Kwa hiyo ukija kwa mwalimu kama huyu unapata yote. Malasafi shadid, baadhi ya walimu huona ni aibu jambo la tiba, na jamii ilipopokea vibaya, mtu yoyote akijihusisha na tiba huonekana kama mganga njaa, kama tapeli. Amekutapeli nini? Watu wanakufa usiku na mchana, wacha mchezo. Haija kukuta, yakikukuta maji utaitamma, wallahi ladhim. Jamii itakiwa kuokolewa, jamii imekwama. Kuona kwenu noma na aibu, takuwa waganga, hamlinganii ile tablighi iliyokamilika, kwa sababu watu lazima waende kufanya ushirikina. Mtu akishapatwa na maradhi anapagawa kabisa kabisa, alal aqali shida za kindoa tu. Mwanaume akikosa nguvu za kiume anachanganikiwa hatari, hata kama amejenga nyumba huiona haina maana, anaona kama amekufa. Mwanaume ni simba, lakini ukimnyang'anya nguvu za kiume inakuwa ni sawa sawa na simba umemtoa ukali. Wewe unajua mkono wa Idi wewe au unasema simba? Sallu ala nabii. Upo mkono wa Idi, sallu ala alhabib. Mkono wa Idi. Na wanaume wote hata kama hajaoa na hata kama hana udhaifu wa tendo, anapenda tu awe madhubuti kweli kweli. Baadhi wanasema mimi si kiungo cha mwanzo kuumbwa ni zakari. Umeona habari? Ukisikia nafsi, nafsi ndio hiyo. Nilimwona kijana mmoja akawa anakula dawa za nguvu za kiume tulipokuwa gereji gereji huko. Nikamwambia, yafe wewe hujaoa, hizi unakula za nini? Ambia asina ubaya ustadhi, wala sina nia mbaya, nataka niwe madhubuti. Hata akitokea mtu akinipiga ngwala na chimba ardhi ya Mungu kwa madhubuti. Tutaongea na Sheikh Yusuf antizamie kama kuna khumasa na sudasa huko mbele mbele huko. Ni muhimu sana. Masahaba walioa mpaka wanawake 10. Yuko sahaba alioa wanawake 10. Mtume ambia umeoa? Ambia naam. Wangapi? Ambia ashara. Asharatun kamila. Ambia ambia la, bwana wewe umezidi wewe. Taliqhunna wakhtar minhunna arba. Au wape talaka 6, afuchagua unaowapenda wanne. Muda wote anatizama tizama, mbona kama wote nawapenda. Kwa sababu mwanaume aliyokuwa sawa hata katika wanawake 100 umchagulishe wote, umwambie chagua mmoja mzuri kuliko wote, atachagua mzuri, lakini wale waliobaki wote roho inamuuma. Au mnasemaje? Hiyo ndio habari ya mjini. Sasa ni sehemu tu ikhwa, lakini tiba zinaendelea kwa mashekh. Sheikh Shafi anafanya dua vile vile sana na anatoa dawa, lakini Sheikh Yusuf Diwani ananikosha, anatoa dawa kwa mujibu wa sayansi ya Qur'an, anatatua solution. Yani ukitizama tu wewe unasema nishapona tezi dume, zinachambuliwa kweli kweli. Sasa mimi niseme serikali yetu ni nzuri, itizame kwa upande huu, japokuwa hivi sasa kwa kweli serikali haipo nyuma na sisi matabibu hizi local medicine wanatuita katika semina za tiba, wanatupa ruzuku, wanatunga mkono. Siku moja watu walitoka kutoka Muhimbili huko wakaletea vipimo vingi vya kiukimwi vingi tu, wakasema tumeona kuna baadhi ya watu hata aumwe nini hawezi kwenda hospitalini, yeye imani yake kwa shekhe, shekhe na yeye. Sasa hatua zile za awali wakatuletea mambo ya kifua kikuu na taaluma yake, mambo ya ukimwi, hatua za awali, mtaanza hivi, afu mtawashauri mtaenda wapi, waende serikalini. Angalia serikali inatunga mkono mashehe, lakini Waislamu wenzetu utaona kama ni washirikina, sijui hata inakuwaje. La mwisho, sina ugomvi na salafia. Kuna kijana mmoja wa kisalafu, sio salafu wote, aliharamisha kabisa masala ya ruqya, hayafai. Akapata mtihani, Mke wake akashikwa na jini nyoka likipanda na katika katika hivi mbele ya watu wale wa rukia sana, wale watu wa rukia hawakuwa madhubuti, likipanda akamkamata kweli kweli. Akanambia nimeumia sana roho Sheikh Othman. Nikamwambia wacha wamkamate vizuri, wewe si hutaki rukia bwana. Ambia kuanzia leo na mimi msoma rukia, unasemaje? Ni aibu sana. Shekhe, mkeo anaumwa kiuno, hata kumfanyia hijama huwezi. Umebakia tu kusema ihtajama Rasulullah wa huwa muhrimun, mtume kapiga hijama, inapigwaje? Ah, wanapiga pigaga Waarabu. Sasa wewe unasoma nini hapa? Watu wamekaa chini wanachambua vitu, na ardhi yetu ya Tanzania ina mizizi bora, ina dawa bora, ina mambo mengi, alafu ina wavumbuzi wengi, iktashafu, tunagundua mengi. Unajua Tanzania kuna vipaji hatari. Tunavumbua mambo mengi sana. Tanzania akishindikani kitu. Mfano kuna uvumbuzi tumeufanya, Sheikh Sabasi akasema bwana hii hatari. Kwato za kondoo, mkia wa kondoo na ule mfupa ukisagwa kuna dawa ya habari. Sasa mpaka mmegundua hiyo, mmefikiria nini? Nikamwambia kwa sababu ya Tanzaniyun. Tanzania iko ya pekee. Angalia Tanzania ilivyokuwa na hatari. Siku moja kuna kifaa kilitengenezwa. Unajua Ulaya wanatengeneza vifaa vingi sana. Haya mambo ya wivu wivu yalivyokuja kuja ghera, wakatengeneza kifaa ambacho akiingizwa mwanamke kule, siku ya mwisho kumiti kinaonesha. Kwa hiyo mtu akienda safari akirudi, mume wangu za saizi ambia kabla ya hapo lete kale ka kipimo tuweke kidogo. Sasa wakatengeneza kifaa chengine. Hichi kifaa chengine ni kifaa ambacho kikiwekwa sehemu kina sensi, kinamkamata mwizi. Katengenezwa kapelekwa Marekani pale, kikasensi sensi, uongo gani? Eti kama matawezi 10 tu, Marekani nzima wezi 10. Kikaletwa Uingereza eti hakuna mwizi. Kilipoletwa Kenya nusu nchi nzima wezi. Uganda hajabaki hata mmoja. Kilipofika sasa Tanzania chenyewe kikaibiwa. Hatari. Sheikh Mosu, maneno mawili tupate kuswali.